Naam, karibu tena mtazamaji. Mrengo wa Linda Ground na wa chama cha ODM umeondoa uwezekano wa kufanya mazungumzo na upande wa upinzani, ukithibitisha kujitolea kwake kuendeleza ajenda ya serikali jumuishi hata baada ya mwaka 2027. Kiongozi wa ODM Seneta Oburu Oginga anasema atafanya kila linalowezekana kuhakikisha kwamba chama hicho kinaendelea kuwa sehemu ya serikali baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Kama anavyoripoti Bramwell Bwire, mkutano wa chama uliofanyika katika kiwanja cha Kirembe jijini Kisumu uliamua kumuunga mkono Rais William Ruto katika azma yake ya kutetea kiti chake cha urais kwa muhula wa pili.
Kisumu hoye!
Kiwanja cha Kirembe jijini Kisumu. Wanachama wa mrengo wa Linda Ground wa ODM walikusanyika katika mkutano uliotajwa kuwa kuimarisha umoja na mshikamano ndani ya chama. Kiongozi wa chama hicho Oburu Oginga akiapa kuhakikisha chama cha ODM kinaendelea kuwa imara na chenye mshikamano licha ya changamoto za mpito baada ya enzi za Raila.
And I'm telling some of our opponents within the Luo community to be a bit careful, because we shall not allow anybody to divide our community.
Mkutano wa Kirembe pia uliamua kuendelea kuunga mkono mpangilio wa serikali jumuishi huku ukiondoa uwezekano wa mazungumzo na upande wa upinzani.
I cannot lead my people to join with Gachagua. I don't want to join Gachagua. So we are going to go for this government, and we are going to negotiate with the like-minded parties, starting with order.
Tunataka power kivyovyote vile. Mimi nauliza ndugu zangu wa Kikuyu, ndugu zetu wa Kale, nyinyi mmekuwa uongozini kwa zamu na zamu. Yule mtu tutakubali atutawale kwa miaka 5 peke yake ijayo ni William Ruto.
There are only two buses. One bus is a bus calling themselves something something opposition. Hiyo basi haina dereva, hatujui ni nani. Haina conductor, hatujui ni nani. Na hiyo basi imejaa, na imejaa bila chama cha ODM.
Na power ambayo tunatafuta hiyo ni antelope in 2032. Na mwaka wa 2027, mwaka wa 2027 sisi tutaunga William Samoei Ruto mkono kwa mambo ya two term.
Wakazi wa eneo la Nyanza walihimizwa kujiandikisha kama wapiga kura ili kukipa ODM nguvu inayohitajika wakati chama hicho kinaingia katika mazungumzo ya kabla ya uchaguzi na chama tawala cha UDA. Bramwell Bwire, KTN, Kisumu.
Naam, tuele.